Na ulimwengu katika kukaribisha mwaka mpya wa mwaka 2022. Baadhi ya kina mama katika hospitali ya Pumwani hapa jijini Nairobi wakipokea baraka zao za mwaka kwa kujifungua baada ya miezi 9 ya ujauzito. Mwanahabari wetu Andrine Kilemi alizuru hospitali hiyo ya Pumwani mkesha wa mwaka mpya na kuandaa taarifa ifuatayo.
Saa 6:10 katika hospitali ya Pumwani hapa jijini Nairobi. Berin Awor akawa ni mama wa kwanza kumkaribisha mwana wake wa kike katika siku ya kwanza ya mwaka wa 2022. Berin asiweze kuficha furaha aliyokuwa nayo.
This year imekuja na baraka cause sikutarajia kuzaa msichana, cause I've been just giving birth to male children. But for now, for today, I'm happy because nimezaa msichana leo. Sikujua sex yake, but leo ndio nimeona ya kwamba venye ilikuwa inaniuma ndio nikasema maybe ni msichana. Cause sijaiumwa hiyo design niliumwa leo.
Na je, utamuitaje malaika huyu ambaye ni msichana wako wa kwanza katika familia?
Wakati huo huo, Tai mwenye umri wa miaka 21.
I'll name her Denzel Malin. That's the name I love so much. I've been preparing that name for the lady because nilikuwa na vijana wote, but for now I'm very happy because nimedeliver msichana.
Ananieleza kuwa kamwe hakutarajia kujifungua tarehe kama ya leo.
Tarajia kuzaa tarehe 15. That's the date I was given, but imekuja mapema 31st. So, but nimezaa tarehe 1st sasa.
Hali ni kama hiyo kwa Zipora Muthoni. Tofauti na Berin, Zipora ni mama kwa mara ya kwanza na akifungua mimba wake ni mtoto wa kiume ambaye atamuita Adi Mumo.
Na feel poa sana juu hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Sikuwa najua naweza pata mtoto leo, but Mungu amefanya kitendo. Namshukuru Mungu kwa kunifungua. Kuna wengi sana walikuwa wanataka kujifungua leo, lakini bado. Lakini Mungu amenipia baraka kutoka kwake.
Peter Karamba, mmoja wa wauguzi katika hospitali hii ya Pumwani, ananieleza kuwa kati ya saa 5:30 usiku na saa 6:30 asubuhi takriban akina mama 13 walijifungua katika hospitali hiyo.
And the day has been very, very busy as usual. Yeah, like up to now we have seen many, many mothers are delivering. As of 11:30, between 11:30 to midnight, we have like 5 mothers who have delivered. The most recently who delivered at 11:56. And now, 10 minutes later, 8 mothers have delivered. So, and that is the trend.
Usiku ungali mchanga na foleni ingali inaendelea kushuhudiwa, akina mama wakiingia mmoja baada ya mwingine kwenye chumba cha kujifungua, wengine wakitoka humo na tabasamu usoni na baraka zao mikononi. Ni furaha isiyo kifani kwa akina mama 13 katika hospitali ya Pumwani baada ya kujifungua, na sasa watakuwa wanaukaribisha mwaka mpya sio tu kwa njia ya kawaida bali kwa baraka maradufu. Andrine Kilemi, TV47 kutoka hospitali ya Pumwani, Nairobi.